Karibu sana mwanamichezo, tunapokuletea mtarange swafi kabisa katika dimba hili la Uhuru, wenyeji KMC wakiwakaribisha Tanzania Prisons. Ni matumaini yangu kuwa hujambo na moja kwa moja ni kukaribisha katika burudani swafi kabisa katika mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara. Na jana tumeshuhudia michezo miwili ikirejea katika viwanja tofauti tofauti. Jana Mtibwa Sugar akiibuka na ushindi wa bao 3-1 dhidi ya Ruvu Shooting, na huko Geita Gold wakiibuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Dodoma Jiji. Leo tunaangaza mtanange huu kati ya KMC na Tanzania Prisons. Ni matumaini yangu kuwa upo shwari kabisa na karibu moja kwa moja tunapokuletea matangazo haya moja kwa moja, lakini nikusihi sana endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chochote tunapokuwekea katika channel yako pendwa kabisa. Kama hujasubscribe basi bonyeza hilo neno subscribe na kisha bonyeza hiyo alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuwa unapata updates na taarifa muhimu muhimu pindi tu tunapokuwekea katika chaneli yako pendwa kabisa. Karibu katika burudani safi katika upande wa soka, katika upande wa kabumbu. Ni matumaini yangu kuwa tutaenda sambamba dakika ya kwanza mpaka dakika 90 za kipindi vyote, vipindi cha kwanza dakika 45 na kipindi cha pili dakika 45. Matangazo yatakujia kupitia hapa hapa Henge TV. Na tulishuhudia mchezo uliopita wa KMC ambao walicheza ambapo walikuwa ni wenyeji KMC wakiwakaribisha Mbeya City, na mtanange ulimalizika kwa Mbeya City kuchezea kichapo cha bao 3-0, na mabao ambayo yalifungwa na KMC kwa upande wa KMC ni Awesu Awesu dakika 13, Mateo Anton dakika 23, lakini Hassan Kabunda dakika ya 57. Mabao matatu yakawatosha Mbeya City kuionja pumzi ya moto katika dimba hili la Uhuru. Na leo wapo hapa wenyeji KMC wakiwakaribisha Tanzania Prisons, na kikosi kilichopo uwanjani mpaka sasa ni Juma Kaseja, Kevin Kijili, Ali Ramadhani, Ismail Gambo, Andrew Chiku Mpudante, Masudi Abdalla, Emmanuel Mvuyekule, Awesu Awesu, Milaji Osmani, Hassan Kabunda pamoja na Mateo Anthony. Huko katika upande wa substitution kuna Shikaro, Hassan Ramadhani, Abbas Kapombe, Jini Baptiste, Sadala Lipagwile, Ken Ali, Cliff Buyoya, Abdul Hilali, Idi Kipagwile. Hiyo ndio lineup ya kikosi cha KMC ambacho kipo mpaka sasa uwanjani. Ukiangalia katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa KMC anashikilia nafasi ya 10 akiwa na alama 31 michezo 25. Lakini anacheza na leo anacheza na Tanzania Prisons ambayo yupo nafasi ya 14 akiwa michezo 26 alama 25. Nani kudondosha alama, nani kuokota alama, Tanzania Prisons ama KMC? Yote hayo yatajulikana ndani ya dakika 90 za mwamuzi pindi tu kipenga cha mwisho kitakapotamatisha mchezo wa siku ya leo. Utajua nani ameionja pumzi ya moto katika upande wa KMC ama katika upande wa Tanzania Prisons. Lakini kikosi ambacho kipo sasa uwanjani cha Tanzania Prisons kuna Hussein Abel, Michael Ismail, Ibrahim Abraham, Vedasus Muhambi, Nurdin Chona, Doto Shabani, Aidi Libuha, Ezekia Mwashilindi, Oscar Paul, Jeremia Juma, Atanasi Mdamu. Katika upande wa substitution kuna Mshamu, kuna Ntobi Muhilu, Asukile Benjamin, Alfadhil, Malik Sabianka, Mbangula pamoja na Nkopi. Hiyo ndio lineup ya Tanzania Prisons ambayo ipo sasa katika dimba hili la Uhuru kwa ajili ya kuisubiria KMC kuionja pumzi ya moto, ama wenyewe Tanzania Prisons wataonja pumzi ya moto. Hayo yote yanaweza kuwa ni majibu sahihi mara baada ya dakika 90 za mwamuzi, na mashabiki waliojitokeza sio wengi kivile, lakini wapo hapa kwa ajili ya kusapoti chama lao KMC kuhakikisha kuwa inafanya poa na inasalia katika ligi kuu Tanzania bara hata msimu ujao kwa kuwa na matokeo mazuri, kumaintain hata kimaintain kimaliza nafasi ya 10 sio mbaya, lakini atakuwa amesalia. Lakini katika upande wa Tanzania Prisons yeye yupo hatihati ya kushuka daraja, huenda akacheza championship msimu ujao kutokana na matokeo mabovu ya michezo iliyopita. Mpaka sasa amejizolea alama 25 tu kati ya michezo 26. Ni hali mbaya kwa Tanzania Prisons, lakini ni afadhali katika upande wa KMC, lakini ni wale wale, yoyote yule anaweza kuteleza na yoyote yule anaweza akashuka daraja. Timu mbili tu ambazo zina uhakika kutoshuka daraja mpaka sasa ni Young Africans pamoja na Simba, ambapo ukiangalia Young Africans mpaka sasa ana alama Young Africans ukiangalia mpaka sasa katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa ana alama 64, michezo 26. Simba michezo 25, alama 51. Sio Geita Gold ambayo ipo nafasi ya tatu wala Namungo FC wanaweza kushika daraja, lakini ukiangalia Geita Gold nafasi ya tatu alama 39, Namungo alama 37. Moja kwa moja tunapeleka uwanjani kwa ajili ya kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza, KMC wakiwakaribisha Tanzania Prisons katika uwanja wa Uhuru. Usikose kutufuatilia, ungana nasi popote pale ulipo kwa kusubscribe na kubonyeza alama kengele, na utakuwa kwanza kupata nini kinaendelea katika dimba hili la Uhuru.